Je, mkopo ni mzuri au mbaya? Je, umewahi kuona au kusikia mtu amefilisika kwa sababu ya mkopo? Umewahi kuona mtu akiuziwa nyumba yake, gari yake, vitu vyake vya thamani kwa sababu ameshindwa kurejesha mkopo wake benki? Je, umewahi kumsikia mtu amekwambia amefanikiwa, biashara yake imekua kwa sababu amekuwa akikopa? Je, mkopo ni mzuri au mbaya? Kwa nini wengine huwa wanafeli mpaka inafika wakati wanafilisika kabisa kwa sababu ya mikopo? Na kwa nini wengine wanasema wanafanikiwa kwa sababu ya mikopo? Leo napenda nikukumbushe mambo kadhaa kuhusu mkopo. Naamini baada ya video hii utakuwa umejifunza jambo kubwa maishani litakalokusaidia wewe mjasiriamali, wewe mpambanaji kuweza kujua jinsi ya kutumia mkopo wako vizuri na ukaweza kukusaidia kufika mbali. Kwanza niseme, mkopo sio kitu kibaya. Mkopo ni mzuri, ni njia rahisi ya kukusaidia kuweza kukuza mtaji wewe ambaye hauna mtaji. Kikawaida kuwekeza kidogo kidogo ile dusko dusko tunayopata mpaka iweze kufikia kiasi fulani tuweze kufanya jambo kubwa tunalolitaka, inaweza ikachukua muda. Lakini tunaweza tukaenda benki au taasisi yoyote ya fedha, tukaazima pesa, tukafanya jambo letu na baadaye tukaanza kurejesha polepole. Ukitumia mkopo vizuri, mkopo ni mzuri sana. Ukitumia vibaya, mkopo utakupeleka shimoni. Wengi sana unaowasikia wakisema sitaki kabisa mkopo, mkopo umenirudisha nyuma, mkopo umeniuzia nyumba yangu, mkopo umesababisha haya, wanakutajia yale mabaya mengi. Wengi wao huwa hawana nidhamu na fedha za mikopo. Usichukue pesa ya mkopo ukaenda kuoa. Usichukue fedha ukaenda nunua gari. Usichukue mkopo ukaenda kujenga nyumba. Usichukue mkopo ukaenda kulipia watoto ada. Usichukue mkopo ukaenda kutumia. Kumbuka, mkopo umechukua kwa ajili ya biashara. Fanyia biashara. Usinunue gari ya kutembelea wakati umechukua mkopo wa biashara. Usijenge nyumba ya kuishi wewe wakati umechukua mkopo wa biashara. Jenga nyumba kama ni ya kupangisha, kwa sababu ile ni biashara. Nunua gari kama ni biashara. Fanya chochote kwa pesa ya mkopo ambacho unajua hiki ni biashara. Kumbuka ile pesa ina riba ndani yake. Sasa riba utairudishaje na pesa ya watu utairudishaje kama umeenda kujenga nyumba ya kuishi wewe mwenyewe? Kama umeenda kuoa, hii pesa utarudishaje? Kama umeenda kununua nguo nzuri, simu nzuri, sijui vitu gani, utarudishaje pesa za watu? Kesho utaona mkopo ni mbaya sana. Lakini ukiwa na nidhamu nzuri, mkopo ni mzuri. Sasa, acha nikupe mbinu kadhaa za kukusaidia kuweza kuufanya mkopo wako uwe mzuri. Kitu cha kwanza, usikope kama huna lengo. Kama huna lengo lolote la kufanyia kazi hiyo pesa, usiende ukachukua mkopo, kwa sababu utakuwa umebeba mzigo usiojua wapi unaupeleka. Lakini kama lengo lako ni kutengeneza ile clean sheet, ile credit history yako ikae vizuri, ili baadaye uweze kukopesheka vizuri, basi chukua mkopo. Unaweza ukachukua kwa kiasi kidogo tu, hata 500,000, hata 200,000, Cha msingi benki wakuamini, wakupe pesa zao. Sawa sawa, wakishakuamini wakakupa pesa zao, anza kurejesha zile pesa kwa kadri mlivyokubaliana, kwa wakati. Sawa sawa, kwa wakati. Kama uliambiwa tarehe 28 huwe unarejesha, basi kila tarehe 28 peleka pesa. Kama walikwambia kila baada ya wiki mbili utaleta pesa, basi kila baada ya wiki mbili peleka pesa. Hiyo ukiwa unapeleka kwa wakati, huwa inakutengenezea kitu kinaitwa credit score. Yaani kama unavyoona shuleni huwa kuna A, B, C, D, E. Ndivyo ilivyo na kwenye mikopo. Kadri unavyorejesha vizuri, unapewa alama nzuri, unapewa A, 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 A. Hii inakutengenezea kuaminika zaidi. Kumbuka biashara nyingi za sasa sio za keshi. Hata ukienda kwenye viwanda vikubwa, kwa sababu kukopa sio lazima ukaenda kuchukua pesa tu. Unaweza ukaenda kwenye kiwanda kikubwa ukahitaji mzigo, wanakupa kwa mkopo, lakini na wao huwa wanaangalia credit history ya kwako. Kwa huyu mtu, je, huko ambako huwa amewahi kukopa huwa anasumbua? Wanaona hapana, huwa unarudisha kwa wakati. Basi kiwanda kinakuamini, kinakupa mzigo, unaenda unauza. Sasa sio lazima benki. Mikopo ni sehemu mbalimbali. Sasa kwa hiyo hakikisha ile credit history yako unaijenga vizuri. Na utaijenga vizuri kama zile pesa huwezi kwenda kuzitumia kwenye sehemu za ovyo. Kama vile vitu vya watu ulivyokopa hukwenda kuvifanyia anasa, umeenda kufanya biashara, umekopa kwa ajili ya biashara, fanya biashara na itoshe. Lakini kitu cha pili ni nidhamu kwenye biashara yako. Tulio wengi sana tunafeli. Ukishakuwa na hela ya mkopo unaona hii ya kuchezea, ofa nyingi, anasa nyingi, vitu hivi. Ile pesa kesho unatakiwa kuirudisha, alafu utairudisha na riba. Hakikisha ile pesa inaingia kwenye biashara na wewe unachukua kiasi kidogo cha faida, sawa sawa, pesa nyingine endelea kuifanya kuikuza biashara. Ndio maana nilitoa ile kanuni ya kuwa ukipata 10,000 tumia shilingi 3,500, 6,500 rudisha kwenye biashara yako. Hivyo tu, jiwekee hivyo. Kwa hiyo ukipata 100,000 kwenye biashara yako, 65,000 rudisha kwenye biashara. 35,000 unaweza ukala, unaweza ukalipia watoto ada, unaweza ukanunua luku, unaweza ukalipa kodi, unaweza kufanya kingine chochote. Lakini ile 65,000 rudisha kwenye biashara. Kama utaongeza wafanyakazi, kama utaongeza bidhaa, kama utakuza duka lenyewe, kama utaongeza mifumo ya pale kwenye ofisi yako, lakini ile 65,000 iwe inarudi pale. Kile kikubwa kikiwa kinarudi pale, unaiongezea ofisi yako uwezo wa kuzaa zaidi na zaidi na zaidi. Na hivyo unajiongezea uwezo wa wewe kurudisha pesa za watu kwa wakati. Inakuongezea wewe kuaminika zaidi. Utakapokuwa unarudisha pesa kwa wakati, tafsiri yake utakuwa unaweza kuaminika zaidi. Kwa hiyo mkopo kama mkopo sio kitu kibaya kabisa, kama utakuwa na nidhamu nzuri ya kurejesha pesa za watu, kama utakuwa na nidhamu nzuri ya kurejesha lakini kwa wakati, sio kitu kibaya. Kama ile pesa utaenda kuitumia kwenye kitu kinachostahili, mkopo sio mbaya. Tena na shauri sana, chukueni mikopo. Hata benki zinapenda sana watu wakope, lakini zinaogopa kutukopesha wajasiriamali kwa sababu hatuna nidhamu ya kurudisha kwa wakati. Hatuna nidhamu na pesa zile tunazopewa. Sasa tunaanza kukimbia kimbia mpaka utafutwe na polisi, utafutwe hivi. Ndio maana unakuta benki sasa zinawaamini sana wafanyakazi wa serikali, kwa sababu najua huyu hawezi kukimbia, mshahara wake unapitia hapa, ukishapita sisi tutakata cha kwetu basi. Lakini sisi wajasiriamali tunakuwa hatuaminiki kwa sababu hatuna nidhamu ya pesa, Hatuna elimu ya pesa. Tukishakopa tunaanza kusumbua sumbua. Kesho tunafika wakati tunauziwa vitu vyetu. Tunasema mikopo ni mibaya, lakini ukweli mkopo sio mbaya kama utautumia kwenye njia inavyotakiwa. Na kama ukijiweka kwenye nidhamu nzuri, mikopo inaweza kukutoa na ukafika sehemu nzuri sana. Hakikisha usikope kwenda kuanzisha biashara. Kopa kwenda kuendeleza biashara unaifahamu. Sasa kitu unachokianzisha hujui changamoto zake, hujui magumu yake. Sasa wewe unaenda kukopa hela yenye riba, unaweka hapo, unaanzisha. Pale unakosea. Nenda anzisha biashara, kaa nayo hata miezi 6, hata mwaka, umeshaifahamu vizuri, changamoto zake ni hizi, faida naweza nikapatia hapa, nitanulie soko pale, kila kitu unafahamu. Sasa chukua pesa ya mkopo, weka hapo, ipe nguvu hiyo biashara, mambo yatakuwa amazing. Kwa hiyo acha kabisa kuogopa mikopo, ila jenga nidhamu na pesa. Jenga nidhamu ya pesa. Utaona kabisa mikopo inakusaidia, unaweza kuinuka na unafika mbali. Matajiri wengi sana wanafanya biashara na benki, wanafanya biashara na taasisi mbalimbali za fedha. Mitaji mingi wanaipata kutoka huko, ndio unaona wanazidi kwenda, sio kwa sababu ya kutumia pesa zao za mfukoni. Huwezi ukafika haraka unakotaka kufika kwa kutumia pesa zako za mfukoni, lakini kwa kuwazima kwenye hizo taasisi mbalimbali unaweza ukafikia malengo yako haraka sana. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.